Ni ziara ya viongozi na wajumbe mbalimbali kutoka Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar, wakijifunza na kufuatilia juu ya utekelezaji wa miradi ya maji kupitia Mpango wa Taifa wa Ustawi wa Jamii na Mapambano dhidi ya Uviko-19, ambapo kwa wilaya ya Tanga na Pangani miradi hiyo imekwisha kukamilika, huku kiongozi wa msafara huo kutoka Zanzibar Mudrik Fadhili Abasi, ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya maji kutoka Wizara ya Maji, amesema kuwa ziara hiyo ndani ya mkoa wa Tanga imewasaidia kupata mbinu mpya watakazozitumia ili kukamilisha miradi yao.
Kwa kweli miradi tuliyopitia tumeona ule uhalisia maendeleo yaliyofikiwa kama tulivyoambiwa kule kwamba ni 97%, basi ni kweli 97% mradi imefikiria hapa. Na nimefurahi kweli kweli nilipokuja hapa Stahabu, kuna jambo limenifurahisha kwa kweli. Unajua, nimeambiwa kuna skuli hapo pia imepatikana kutokana na mambo ya COVID, ambayo na sendo kitu kilojia cha COVID, ingawa sisi tumekuja kwa maji, lakini nimefurahi kwamba hiyo shule au hiyo skuli iliyopatikana hapo itatumia maji haya haya ya COVID. Kwa hivyo itakuwa tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Hilo limemfurahisha sana, na nashukuru mwenyekiti amenihakikishia hapa kwamba hayo maji mwanzo atakwenda hapo. Kwa hivyo tunashukuru sana. Na tumeona mambo mengi ambayo na sisi tutakwenda kuyatumia tukirudi Zanzibar. Tunajua tunaamini kwamba itakuwa ni chachu ya maendeleo yetu vile vile.
Awali mkuu wa wilaya ya Pangani Gharibu Lingo aliwakaribisha kwenye wilaya hiyo na kuwaeleza mbinu walizoweza kuzitumia na kufanikisha ukamilishaji wa miradi hiyo ya Uviko-19.
Sisi kwetu tukasema hela hizi ni chachu ya kuleta maji. Tunaenda kwa wananchi, tunawaambia nyinyi mna shida ya maji? Jibu litakuwa ndio. Ehe, si tunacho hiki kidogo, ili maji mnywe tufanyeje? Tunahitaji nguvu zenu. Sisi huko tunaita msaragambo. Ukiitegemea hiyo hela hufiki. Sasa hilo ndo nanyi wa kule mjiulize, je, hicho kitu mnakifanya? Kama mkifanye ndio mchukulie sehemu ya lesson ya majifunzo.
Tumebahatika kupata shilingi milioni 510 za fedha COVID. Fedha hizo zimetuwezesha kwenda kutekeleza na kukamilika mradi wetu wa maji wa Mikinguni Stahabu. Mradi huu utanufaisha watu wapatao 4990 wanaoishi katika kijiji cha Mikinguni na Stahabu. Mradi huu unakwenda kutatua changamoto katika vijiji viwili ambao ni kijiji cha Mikinguni na Stahabu. Na uzuri tu katika kijiji cha Stahabu tumepata tena fedha za COVID ambazo zimewezesha kujenga madarasa matano. Kwa hiyo maji ya COVID yanakwenda kunufaisha madarasa matano ambao wanafunzi watasoma kupitia ujenzi wa madarasa kwa fedha za COVID.
Kwa upande wao, wananchi wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea fedha za Uviko na kukamilika miradi hiyo, kwani ni zaidi ya miaka 40 hawakuwa na maji yanayotoka bombani.
Leo tulikuwa hapa Stahabu tunanunua ndoo moja shilingi 1000. Lakini leo tunaenda kutekeleza mradi huu, ndoo moja tunaenda kununua shilingi 40. Sasa uone kwamba ni namna gani mradi huu umekuja kukomboa angalau kidogo maisha ya watu. Kuna watu hapa wenye miaka kuanzia 40 kwenda juu hawakukuta maji hapa. Na tunapozungumza kuanzia miaka ya 82 hakuna maji, ni kwamba ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana leo watu wanakomboka. Muda wa maji wakitoka ukifika hapa unakuta mpaka watoto wadogo nao wanachota maji, wanafurahia, wakina mama wanafurahi. Sisi watu wa kata ya Mikinguni, hela za COVID au hela za mama zimetufaa na zimetusaidia kweli kweli, kwa sababu leo mradi huu tumepata zaidi ya milioni 500, lakini hapo madarasa hayo matano ambayo mmesikia kila darasa ni milioni 20, kwa maana ya milioni 100, yote ni hela ya COVID. Sasa sisi leo wana Mikinguni, kwa nini tusipongeze hela ya COVID? Kwa nini tusimpongeze mama? Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hela ya COVID imetufaa sana wana Mikinguni.
Tunahamasisha watu kuwafundisha wale ambao wanaharibu miundombinu, kwa sababu tupo karibu na wafugaji. Wafugaji ni changamoto katika kuharibu miundombinu ya maji. Kwa hiyo tumetoa elimu sasa hivi hata tukafunga miti hata kama haijafunikwa, haibiwi wala haikatwi, kutokana wanajua jinsi gani umuhimu wa maji.
Na adha wanapata kina mama.
Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA mkoa wa Tanga wametekeleza miradi ya Uviko 19 kwa ukamilifu na wananchi kufurahia huduma ya maji safi na salama. Mwajuma Ernest, Tanga TV Online.